Pia pale kuna shida, na mimi kidogo ni mlaumu manager wa TANESCO wa wilaya, ni mlaumu na simshtaki, lakini hata mimi nataka nitoe hasira yangu kwake. Nimemtumia message, anasoma kwenye WhatsApp, hata kujibu anijibu.
Meneja yuko wapi?
Yuko hapa. Mimi hata nimefika mahali hata nikienda kwenye vikao vya halmashauri, nimefika mahali siendi hata kwake. Nimesema tu ninyamaze. Nimempigia engineer mama moja Babati. Akawa na yeye ndiye alikuwa ananipa ushirikiano. Kwa anawasiliana na mbunge. Tulikuwa tunahangaika. Lakini yeye namtumia message, hata kwenye simu yangu ziko message zake, hanijibu hata moja. Anasoma, namuona anasoma, anakauka. Hana hata la kuniambia, hata kunipa moyo. Mimi nimekasirika. Nimeamua niseme hii kwa sababu hata mimi nina hasira kama yeye. Kwa hiyo nimeamua na mimi nipumue kidogo ili na yeye ajue kwamba hata mimi ni mwakilishi wa watu. Yeye yuko pale anawakilisha watu. Angenijibu hata kwamba tuko kwenye process ya namna gani, lakini hakutaka. Mpaka nimeongea na mkurugenzi. Kaniambia ngoja nimshtue. Nikamwambia anasoma message namwandikia hapa, lakini hata kujibu hajibu kabisa. Hajigusi kabisa.
Kwanza niombe radhi kwa niaba ya huyu meneja kwa kitendo alichokifanya hakikuwa kizuri, lakini pia nimwite mbele yenu aweze kukiri makosa yake. Alichokifanya si tu cha kistaarabu, lakini pia ni kinyume cha maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na nina wasiwasi kwamba anaweza kukosa kazi kama hataomba radhi. Kwa hivyo, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba nimwite aje aombe msamaha mbele yenu. Karibu.
Nashukuru mwenyekiti wa bodi ya REA, meza kuu pamoja na wananchi wote wa Terrat. Labda tu nianze kwa kusema, kwa kukumbuka historia, mwezi wa 9 mwaka jana kama sikosei, tulikuja hapa tukafanya kikao na mkuu wa mkoa wa Manyara kuhusiana na swala la kuleta umeme katika kijiji hiki cha Terrat. Hili swala mkuu wa mkoa liliagiza na sisi kama watendaji tulifanyia kazi, na mpaka kufikia hatua hii mnayoiona hivi leo, uongozi wa juu kabisa wa REA umeweza kufika hapa kwa kushirikiana pia na mheshimiwa mbunge. Tunasema asante sana uongozi wa REA kwa kuweza kutuitikia. Kuhusu swala la umeme katika kijiji cha Engonongoi, hasa katika visima vya maji, Mheshimiwa diwani ameliongea kwa masikitiko, na mimi niseme tu labda nianze kwa kumuomba radhi kwa swala la hilo la simu. Kwa swala la simu, japokuwa sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini niseme tu toshe kusema kwamba na Mheshimiwa diwani nakuomba radhi sana kwa niaba ya wananchi, na kama ilijitokeza hivyo au ikitokea tena, basi na tutaomba hatu ripoti ngazi nyingine, lakini kwa hilo naomba radhi sana na sitarajii kama litarudia.
Asante sana, asante sana. Mimi sina mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilifika mahali siwezi kufika kwenye misiba kwa sababu ya swala hili na kero hii ya umeme. Ukijaribu kuangalia kwa namna yoyote ukasema ni kigezo gani kimetumika kuamua kuiruka tena kutowapa umeme, kwa binadamu wa kawaida anayependa nchi hii huwezi kupata jibu. Ni eneo lenye watu wengi, ni eneo ambalo sisi kama viongozi wa wilaya, ikiwezekana baadaye wilaya ya Simanjiro ikagawanywa mara mbili, hapa ni makao makuu ya wilaya. Sasa unakuta wataalamu wetu, washauri wetu wa serikali ambao wanasema wanapenda nchi hii, wanaacha mahali hapa. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nisiongee sana. Mimi nikushukuru wewe na bodi nzima kwa kuamua kuja kwenye jua kali. Mngeweza pia kuwa na chaguo la kukaa Dodoma kwenye viongozi, mkaamua kukaa Dar es Salaam, lakini mkasema ngoja tukawasikilize watu wa Simanjiro. Mimi nawashukuru sana kwa niaba yangu kama mbunge na watu wa Simanjiro. Mungu aendelee kuwabariki sana.
Umeme uweze kufika pahala hapa, kwa maana ya kuangalia gharama, kwa sababu mchumi tunaye. Yote haya tumeyazungumza ofisini na tumekubaliana kwamba kwa hakika kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, tulikengeuka, tulipaswa kuwa tumefanya kazi hii mapema sana. Na kwa hivyo nipende kuahidi kwa niaba ya REA, kwa niaba ya waziri wangu Dr. Kalemani kwamba Kufikia mwisho wa mwezi wa tatu mabadiliko mtaanza kuyaona. Wiki ijayo tutakuwa na kikao cha bodi kwa ajili ya kuangalia mafungu yetu na kuona ni namna gani tutamwezesha mkandarasi kuendelea kufanya kazi hii. Bahati nzuri na mkandarasi yuko hapa ametusikia, tumeshampa maelekezo kama ninavyosema, kufikia mwisho wa mwezi wa tatu mambo yatakuwa yamebadilika. Asanteni sana.
Kariongi Ole Sanago ni mkurugenzi wa shirika kubwa la maendeleo linaloitwa Omasi, na ndani yake pia kuna kampuni nyingine inayoendesha viwanda hivi ambayo inaitwa Rokonere Dairy Farming Limited. Viwanda hivi tulivianzisha rasmi au mahususi kwa ajili ya kuanzisha soko la maziwa kwa ajili ya wanawake wa Kimasai. Masaini kwa kimila anachomiliki mwanamke ni maziwa peke yake. Mwanamume anamiliki ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa mwanamke yeye anachomiliki tu ni maziwa na labda ile ngozi ng'ombe akishachinjwa. Sasa tukaona tu capitalize au tushike pale kwenye maziwa, kwa sababu maziwa ni rasilimali iliyopo kila mwaka, hasa wakati wa masika. Kwa hiyo ndio tukapata ufadhili tukaanzisha viwanda vitano katika mikoa mitatu. Mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na mkoa wa Kilimanjaro. Viwanda vitatu viko mkoa wa Manyara, hiki kilichoko hapa Terat na Berera na Orkesmet. Baada ya ufadhili kuisha 2013, hali ya uendeshaji wa viwanda ukawa mgumu, kwa sababu viwanda hivi vinakula umeme sana, vinakula umeme sana. Generator hii ni kilowatt 68, ina maana inatumia lita 12 mpaka 13 kwa saa, na ukiwasha kiwanda, kwa maana kuanza kusindika, mzigo unaongezeka. Sasa wakati ule tukiwa na ufadhili ilikuwa rahisi, kwa sababu tulikuwa na watu waliokuwa nyuma yetu. Sasa baada ya kuondoka wao na sisi kuendesha viwanda hivi wenyewe, hali ndio ikawa ngumu. Kwa hiyo ndio tukaililia serikali ili tuwezeshe kupata umeme.